Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Basi tunamshukuru Mungu, leo tumeingia siku ya pili ya semina yetu. Awali ya yote nitapenda kumwalika baba mlezi msimamizi wa kitengo cha elimu aweze kutufungulia siku yetu hii ya pili ya semina kwa sala, alafu baada ya hapo presentation zitaendelea. Baba, karibu.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunaendelea kushukuru Bwana kwa kuwa nasi tangu jana na leo tena tunapoendelea na mada zetu mbalimbali. Tunaomba uendelee kutupa zawadi ya Roho wako Mtakatifu. Sisi ambao kesho na kesho kutwa tutakuwa viongozi wa imani, tutambue vile vile au tunaowaongoza wanaguswa na mifumo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Tutambue vile vile kwamba hayo mambo ya siasa na uchumi ni ya kwetu pia, na hivyo na sisi tushiriki kikamilifu. Tunaomba basi mada zitakazotolewa siku hii ya leo, e Bwana, zitukae vyema, utupe hekima tuelewe, ili na sisi tuweze kutoa mchango stahiki kwa maendeleo ya Mtanzania kiroho na kimwili. Tunaomba na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, kikao cha hekima, raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunaweza kuanza. Tumsifu Yesu Kristu. Baba mwenyeji wetu Father Honest Lubuva, mababa ambao mmepata nafasi ya kuwa nasi hivi leo, mababa wa imani wa Tarajari, mimi ninayo shukrani kubwa kwa siku hii ya leo kwamba ninaanza nanyi. Na tukiangalia sana, jana tulikuwa tunazungumzia nadharia zaidi ya mambo haya, na leo nitajaribu kujielekeza katika mambo ambayo labda ni ya moja kwa moja ya utendaji wa CPT. Sasa nami niwaombe kwa sababu nilidhani kwamba tutatumia projector na hapa hamna. Basi mniruhusu tu, sio kwa kuwakosea nidhamu, lakini ni kwamba ili niweze kusoma. Kwa hiyo mniombe nami nikae. Asante sana. Mada yetu ya leo tutazungumzia mafundisho ya kanisa, na kanisa tunalolizungumzia ni Kanisa Katoliki, na hali halisi kuhusiana na masuala ya siasa na uchumi nchini Tanzania. Kwanza kabisa ningependa tu kuzungumzia dhana nzima ya leo tutakayojaribu kuzungumza. Ni kwamba kanisa linatambua nafasi na umuhimu wa siasa na uchumi kwa maendeleo na ustawi wa jamii, iwe kwa Tanzania au kwingineko duniani. Linabainisha na hata hivyo linabainisha kuwa nafasi na umuhimu wake huo hauna mahusiano ya moja kwa moja na kile tunachokizungumzia. Yaani ni kwamba mahusiano kati ya siasa na uchumi na ustawi wa jamii havihusiani moja kwa moja. Ni lazima kufanyike kitu chochote. La sivyo yangekuwa na mahusiano ya moja kwa moja, kila jamii na kila taifa lingekuwa limefanya nini? Limeendelea na kupata ustawi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakosekana katika kuunganisha hilo. Kwa hiyo lazima yafanyike mambo fulani. Kwa hiyo mara kadhaa mifumo ya uendeshaji wa siasa na uchumi iwe ndani ya nchi moja au katika nchi mbalimbali, lakini hata katika nyakati tofauti ndani ya nchi moja kuna tofauti. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya msingi tukayaelewa. Kwa utambuzi huo basi, kanisa katika nyakati mbalimbali limefanya marejeo na kutoa mafundisho na miongozo mahususi kwa lengo la kuongoza miundo na mifumo, siasa na uchumi na matumizi yake ili iweze kumsaidia mwanadamu kustawi na mataifa yaweze kuwa na amani. Kwamba basi mpangilio wangu wa mada leo nitajaribu kuwasilisha kwamba pamoja na utangulizi nitazungumzia kanuni za mafundisho ya kanisa, lakini jana tulipitia, kwa hiyo nitagusa tu kwa juu juu, lakini mantiki na ufafanuzi wa siasa na uchumi katika mafundisho ya kanisa, na tutaangalia na kujaribu kujibu swali la je, mafundisho ya kanisa ni kwa nani hasa? Hili swali nadhani linavyoonekana ni kama haliwahusu sana viongozi wetu wa kiroho, kwamba hili ni la walei. Si kweli, tutajaribu kuliona. Tutapitia na kuona kama mafundisho ya kanisa yanazingatiwa na ni kwa kiasi gani yametusaidia katika kuimarisha ama kuboresha maisha ya Watanzania. Sasa nitagusia misingi na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kwanza kabisa ni kwamba mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ama Social Doctrine of the Church kwa ujumla wake yanaongozwa na kanuni mama tano kama tulivyosikia jana. Nitasema tu ni thamani ya utu, human dignity, thamani ya maslahi ya umma, common good, thamani ya nafasi ya kila mmoja au aun inavyoitwa, lakini ni subsidiarity, na thamani ya mshikamano, solidarity, na thamani ya ruzuku ya uumbaji, kwamba sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu tu ameturuzuku na kutushirikisha tuweze. Kwa hiyo ni tunakuwa co-creators. Lakini kwa mzizi wake ni lazima pawe ni haki, amani na upendo ndani yake, yote hayo yatakavyozungumziwa. Sasa mantiki ya siasa ni nini? Ama siasa katika mtazamo wetu ni nini? Kanisa ni kwa ajili ya kuwaongoza watu. Nadhani hilo tunaelewa. Kwa hiyo uongofu wa kanisa kwa watu unapaswa kuwa wa mwili na roho.
ili kufikia utimilifu wa huyo mwanadamu tunavyomlenga. Kwa leo na kwa kina cha mada hii na kwa uelewa wa walengwa, kwa sababu naelewa haya mambo mnayaelewa nini, basi mimi nitakuwa napita tu haraka haraka. Kwa hiyo hili la uongofu wa kiroho naomba tu niliache, nisiliguse sana, niendelee kwenye uongofu wa mwili. Kimwili na kwa mrengo wa tafakari hii, nimeombwa nijikite katika mafundisho ya kanisa, hususan katika masuala ya kisiasa na kiuchumi, ambayo nadhani mtakubaliana nami kuwa yana nafasi ya kipekee katika kuhakikisha mustakabali na ustawi wa jamii yoyote. Sasa kwa tafsiri tu ni kwamba siasa ni harakati za ushawishi kwa jamii ili kwamba mtu au vikundi vya watu na jamii husika wahiari kuwapatia watu madaraka na mamlaka yao ya kupanga na kusimamia utekelezaji wa masuala ya ustawi wa jamii. Ninasema nini hapa maana yake? Ninachokizungumza kwamba kimsingi binadamu anatakiwa ajipangie yeye mwenyewe, apange maendeleo yake, na ndio nyinyi mmepanga shule, mmekuja mpaka hapa ulipofika, japokuwa ulisaidiwa na familia na watu wengine, lakini kimsingi ni wewe mwenyewe, na maendeleo mahali kokote pale ni yako wewe mwenyewe. Lakini tunakubaliana basi, mwisho yanakuwa ni ya kijamii, mwisho ya kitaifa, vyovyote vile. Lakini kuna wakati tunakubali kwamba sasa yale ya jumla nani anatupangia? Kwa hiyo ni watu fulani wanatushawishi kwamba wao wana uwezo wa kuweza kupanga na kutuongoza tukafikia maendeleo mazuri zaidi. Hilo ndo lilivyo. Kwa hiyo siasa ndio inapotumika hapo. Kwa hiyo mtu anakuja anakuhubiri, anakueleza, anakupa matumaini, nitakufanyia hiki. Unampa kura yake, kwa hiyo umempa ile hiari yako sasa. Kishampa, ndo hapo tunaanza kudanganyana. Bwana alitudanganya, hakuleta kitu chochote na nini na nini, lakini alitushawishi. Sasa baadaye anaona mimi nimechelewa kuwashawishi vizuri, hawatanikubalia, anakuja na karushwa kidogo. Sasa watu nasi tunampa tena, tumesahau kwamba alitudanganya. Kwa hiyo iko hiyo. Kwa msingi ndo hivyo. Sasa madaraka hayo humpatia mtu au kikundi cha watu uhalali wa kufanya maamuzi juu yetu, sio? Maamuzi yatakayofanyika yanaweza kuwa ni na athari ama chanya ama hasi kwa ridhaa ambayo tuliwapatia. Kama ndivyo basi tunakubaliana kuwa siasa ina umuhimu mkubwa na wa kipekee katika maisha yetu na taratibu nzima tunavyoweza kujiendesha. Kwa hiyo dhima ya siasa ni kuongoza na kuratibu ushiriki wa watu katika shughuli zinazopaswa kutekelezwa ili kuwaletea maendeleo na ustawi na amani. Nini labda tujaribu pia kuangalia uchumi ni nini. Kwa tafsiri nyepesi, nisiende huko kwenye sayansi na nini na nini. Kwa tafsiri nyepesi tunaweza tu kusema uchumi ni jumla ya shughuli ambazo jamii ama mtu binafsi anazifanya kwa lengo la kuongeza uwezo utakaotosheleza mahitaji yake ya sasa na yajayo. Lakini utekelezaji wa shughuli hizi unahitaji rasilimali, na kwa ujumla rasilimali huwa ni chache kuliko mahitaji. Kwa hiyo hapa ndo tunapata ile sayansi na watu wengine waliosomea kwamba sasa tupange nini, tuchague nini, ili angalau tuweze kupata uwezo wa sasa na baadaye kutosheleza mahitaji yetu. Hii ndo maana tu ya uchumi. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla wake kuna mshikamano kati ya siasa na uchumi ambao ni moja kwa moja upo, kwamba atakapochukua madaraka umempa yale ya kisiasa, ni kwa njia yoyote lazima pia umemruhusu kutumia rasilimali za jamii hiyo zilizopo ama za nchi. Kwa hiyo maana yako unapompa mtu ridhaa ya kisiasa, umempa mamlaka ya kupanga matumizi ya madini, kutumia ardhi yako, kutumia nini ili kuweza kufikia uwezo wa kiuchumi zaidi na mambo hayo. Lakini kwa wakati huo huo umetoa ridhaa yako kwamba atakutoza kodi, na akikutoza kodi maana yake atakopa pia, atafanya nini ili kupata uwezo wa kutekeleza yale ambayo mmekubaliana naye. Hili ndio swala la kiuchumi tunapolizungumzia. Kwa hiyo kwa njia yoyote ile kuna uhusiano wa karibu sana na mshikamano kati ya siasa na mambo mengine. Sasa mantiki ya mafundisho ya kanisa kuhusu siasa na uchumi ni nini? Tunasema tu kwamba katika hii niliyoizungumzia ni nadharia. Sasa tunataka twende kwenye uhalisia. Na nadharia huwa iko tofauti kidogo na uhalisia. Kwa hiyo mara chache sana utakuta hivi vitu vinashabihiana sawa sawa. Kwa hiyo mafundisho ya kanisa yanaanzia katika kasoro hii, kwamba kasoro ipo kati ya nadharia ama tunachotaka na hali halisi ambako tunataka tufike. Kwa hiyo kwa ujumla mwanadamu tu tunaweza kuanza kwamba mwanadamu katika kuumbwa kwake ni mbinafsi. Hili ndo tunapoanzia. Kwa hiyo mara kwa mara hutenda jambo kwa kujiangalia yeye kwanza, halafu baadaye ndo anaangalia binadamu wengine na jamii kwa ujumla yake. Kwa hiyo je, wanasiasa na wanauchumi hawa ambao tunawapa hayo mamlaka, wao si wa binafsi? Kwa njia yoyote ni binadamu na hivyo bado ni wa binafsi. Kwa hiyo tusipowapa principles, wasipopata ushawishi wa kiroho wa kimaadili, lazima watatenda mambo binafsi. Kwa hiyo kanisa sasa linatoa mafundisho haya ili kuondoa, kujaribu kurekebisha hapo ubinafsi wa binadamu aweze kuangalia kwa mtazamo mpana wa jamii. Na mtazamo mpana wa jamii unaupata kwa mpango wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji kwa mwanadamu. Hili ndo lenu sasa. Sasa hapa ndo tunapo mafundisho yanalazimisha watu wote wathamini na kuelewa huo mpango na hivyo kujaribu kuishi. Sasa wito na dhamana hii ni kwa kina nani sasa? Tukisema kwamba hili ni la walei, maana yake tunatupa mafundisho yote ya kiroho hayana maana tena kwa jamii. Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwa upande wangu ninavyoliona kwamba hii dhamana ni yetu sote, lakini bado tukubali nyinyi ndio viongozi wa kiroho. Kwa hiyo hata tafsiri yangu inaweza ikapotoka, lakini lazima nirudishwe na ninyi. Tukiwaachia hawa walei peke yao wakaenda, litakuwa la kilei na litamwacha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana sote tukachukua hii dhamana kwa pamoja. Na kama tulivyoambiwa toka mwanzo, Wakristo wote wana hiyo dhamana. Sasa changamoto katika kufikia uongofu wa kisiasa na kiuchumi. Zipo changamoto kadhaa msingi za kisiasa na kiuchumi nchini. Kwa mfano, mpaka leo tukienda kiuchumi tu tukiangalia, swala ambalo sisi tunaliangalia na linatuogopesha ni kwamba kumekuwepo ukuaji wa uchumi kwa miongo zaidi ya mitatu sasa. Tanzania tunakuwa kiuchumi kwa zaidi ya 6%.
Tafsiri yake hii ni nini? Tafsiri hii ni kwamba kipato cha mwananchi wa Tanzania kwa wastani kilitakiwa kiwe maradufu, yani kinaongezeka mara mbili kila baada ya miaka 7. Lakini kwa miaka hii 30 kuna 7 4, au sio? Ama zaidi, sasa zinafika karibu 8. Zinafika kama 5 almost. Ukuaji wa uchumi ukiwepo hivi. Lakini ukienda kwenye hesabu halisi ukikuta hatukui hivyo. Ukuaji wetu upo kiuchumi kwa maana ya ujumla, lakini tunapomkuta mtu binafsi, na nyinyi mkirudi kwenye vijiji vyenu mkaenda kuangalia, maisha kimsingi yanarudi chini zaidi. Sasa maana yake hakuna uwiano kati ya ukuaji wa uchumi na maisha ya mwananchi. Hili ndo linalotuogopesha, kwa sababu katika hali hii tunajikuta tukipiga hesabu wale wachache wanaongeza mapato yao, si ajabu katika miaka miwili mitatu, lakini tulio wengi sisi hatuongezi kwa miaka 15. Wivu na chuki vinazaliwa. Hii inaweza ikaharibu mustakabali wa nchi yetu huko baadaye. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatuogopesha sana. Lakini jingine ni kwamba katika ukuaji wa uchumi huu tulitegemea kuzalisha nafasi nyingi za ajira. Lakini ukirudi kwenye uhalisia unakuta nafasi za ajira ndo zinaadimika zaidi. Sasa hii ni changamoto pia kwamba vijana ambao na wazee wengi hatutaki kustaafu. Sasa vijana na nyinyi hamwezi kuwa na uvumilivu wa kutuvumilia mpaka tufe. Hii nayo inazaa chuki, husuda na mambo ambayo yataharibu mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo hili nalo tulione. Lakini jingine ambalo tunaliona kwenye uchumi ni kwamba ushiriki wa Tanzania katika uchumi na biashara za kimataifa unazidi kudorora. Kwamba karibu sasa kila kitu tuna import. Ndani ya nchi hatuzalishi chochote. Hapa nikikagua aliyevaa shati la Tanzania ama fulana ya Tanzania ni wangapi? Maana yake tumekubali nchi yetu siyo ya kazi, isipokuwa kazi zinafanyika nchi, sisi ni wanunuaji. Sasa matokeo yake ni nini? Hatushiriki katika uchumi wa dunia kadri unavyokwenda. Magari yote, madawa yote yanazalishwa kutoka nje. Kwa hiyo hii ni changamoto. Lakini ndo tunalikuta sasa tatizo la leo kwamba ukitaka kuishi hivyo ni lazima uwe na uwezo wa kupata fedha za kigeni. Sasa fedha za kigeni unazipata wapi? Fedha za kigeni unazipata kwenye soko, kwamba utakapopeleka pamba na ukifanya kwamba ukaiongezea pamba thamani, ukapeleka nguo, unapata fedha za kigeni nyingi, na hivi utakuwa na uwezo wa kuagiza. Lakini kwetu sasa hivi hatufanyi hivyo. Matokeo yake tunaishi kwa fedha. Sasa hivi sekta inayotuingizia fedha kwa wingi ni utalii. Kwa hiyo ni kwa kubembeleza watu waje ndani ya nchi yako ndio utapata hiyo fedha. La sivyo, sasa hivi ukiugua ukataka kupelekwa India, upatikanaji wa fedha ya kigeni, fedha ya Kitanzania unaweza kuwa nayo mkononi, fedha ya kigeni ili uibadilishe hiyo ya Kitanzania upate ili uende India, haipo. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto hiyo. Sasa katika uchumi kuna principle inayosema kwamba thamani ya kitu chochote ni ugavi na mahitaji, yaani uzalishaji na mahitaji ndio kinaipa ile thamani hicho kitu. Sasa thamani ya shilingi inazidi kushuka kwa kulinganisha na thamani ya dola, kwamba maana yake ili upate dola moja ni lazima ulipe shilingi nyingi zaidi. Ndo hili unaloliona, ndo tunalozungumzia, thamani ya fedha ya Tanzania inazidi kudorora, ni kutokana na hali hiyo. Niguse tu hayo machache, kwingine tunaweza tukaulizana. Lakini kiutawala na kijamii sasa, ambako tunazungumzia nini ambazo ni kasoro bayana tunazoziona, ni kwamba Tanzania imeendelewa kukabiliwa na kasi kubwa ya ongezeko la idadi la watu, na hili lilikuwemo katika chimbuko la maandiko. Jana tulipitia tukalizungumzia kwamba tuna changamoto, tunaongezeka kwa idadi kubwa, mahitaji hayatoshi na nini, na theory za wenzetu mwishowe wameanza kusema kwamba tupunguze idadi ya watu. Theory zinasema hivyo, magonjwa yanakuwa created, lakini hasa nani mtu wa kwanza kuondoka? Mko kwenye boti hivi, mnasafiri kwenye boti na imeanza kulemewa. Sasa rubani ama nani anaitwa nahodha, nahodha yule akasema jamani, ni lazima tupungue humu. Kimsingi anachozungumza sio yeye wa kupungua, sio? Tunachotakiwa kupungua ni wale weusi. Theory ndo zinazojielekeza huko. Thamani ya mtu inajaribu kuwepo, lakini thamani ya mtu mweusi inazidi kupungua. Kwa hiyo hili tunaliona. Kwa hiyo nalo ni lazima, na ndo kwamba kwa idadi hiyo hiyo hata ndani ya nchi unaona sasa tumeanza kushindwa kupanga ardhi na matumizi yake. Ndo sababu unaona migogoro kati ya wafugaji na wakulima, migogoro kati ya serikali kwa maana ya hifadhi za taifa na wananchi. Lakini ndani ya familia kuna migogoro kati ya watoto na wazazi ambao hawataki kufa. Ndio ukweli. Migogoro mingi inadanganywa na kusingiziwa kwamba ni ya uchawi, watu wanauana ndani ya familia. Si kweli. Ukweli ni kwamba mzazi huyu hataki kutoa fursa kwa vijana watumie aseti ambazo zipo, na ndio ukikuta mauaji yote ni machache sana yanayofanyika kati ya familia na familia. It is within the families. This is the whole thing tunaloweza kuliona. Lakini kuna ongezeko la malalamiko la dhuluma ndani ya jamii, kwa maana halisi kwamba tunapofikia uchaguzi, tunapofikia mambo fulani, utoaji wa haki kwa vyombo vya sheria na vitu kama hivyo, kuna dhuluma kibao, ambapo sasa watu wanatumia maso zao za kiuchumi kukandamiza wasiokuwa na maso hizo. Kwa hiyo hili nalo tunazidi kuliona linazidi kuongezeka. Jingine ambalo tunaliona linazidi kuongezeka ni changamoto za mahusiano katika familia. Jana iliongelewa sana kuhusu ndoa na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani bado tunayakumbuka, nisiende huko. Lakini ndani ya familia sasa hivi napo kumeanza kukosekana mahusiano kati ya hawa wawili, ambapo ni kiini cha ndoa. Unamkuta baba na mama, kila mtu anatafuta chake, kukiweka kwa pamoja ni shida. Na bahati mbaya sana ikitokea mama ndo ana kipato kikubwa zaidi, hili linakuwa ni changamoto. Lakini kielimu, na tumekubali kwamba shule nzuri zote tujenge za kina mama. Sasa maana yake tukiendelea hivyo tunakubali ndoa zisiwepo, sio? Nashukuru kanisa angalau mnatusaidia, seminari zinakuwa nzuri nzuri, halafu mnawaambia wasioe.
Hiyo nako kuna changamoto zipo ambazo ni, lakini pia kuna tofauti sana za upatikanaji wa huduma bora kwa wale ambao wanacho na ambao hawana. Zipo shule sasa hivi fedha school kwa mwaka kwa mtoto primary school ni milioni 10. Eh? Na hiyo sio ya kwanza, there are others ambazo zinakwenda 15 and so. Lakini na familia nyingine zenye kujimudu zaidi zinasema kwa sababu interview ni Kiingereza, mtoto wangu asipate shida, yuko London. Kwa hiyo wanasoma kule, alafu baadaye wanarudi hapa, hawaijui hata jamii yetu, lakini hawa ndo tutakao wakabidhi siasa na ndo tutakao wakabidhi uchumi. Sasa tofauti hizi zinazidi kuleta chuki na mfarakano ndani ya jamii zetu. Kwa hiyo hili ndo tunaloliona. Sasa ndo nilijaribu tu haya machache kuonyesha tukianza kuchambua mpaka jioni tunaweza tukapata tu mengi ambayo yapo. Sasa nini tufanye sasa angalau kufikia uongofu? Kuifanya jamii iwe inafata mpango wa Mungu, ithamini utu na yote ambayo jana tuliyazungumzia kwamba ndo yanagavani mafundisho ya kanisa. Lakini hayagavani mafundisho ya kanisa, yanagavani mahusiano yetu. Sijui naeleweka hapo. Maana tukisema ni mafundisho ya kanisa yanaishia pale, hayako kwenye maisha ya jamii, hayana maana. Kwa hiyo tunapofundisha haya manne tuliyoyazungumza, manne matano tuliyoyazungumza jana, ndo yatakayo govern maisha yetu, kwamba tuwe na mahusiano mazuri na kila mmoja apate mahitaji yake. Haya ndo principle. Kwa hiyo sisi sasa tunapojaribu kushawishi sera, tunapojaribu kushawishi sheria, tunapojaribu kushawishi mradi, tunarudi kwenye hizi principle. Zimo humo kwenye hili andiko mnalolifanya, zimo humo na zinatekelezeka. Hapo ndo unayakuta sasa namna ya kufikia uongofu wetu. Sasa la kwanza ambalo mimi ninaliona la kwanza linaweza kutusaidia kufika kwenye uongofu ni lazima tuuelewe mpango wa Mungu katika kumuumba mwanadamu. Hili ndo la kwanza. Ni lazima ufundishwe kote. Ni lazima binadamu aelewe principally kwamba tunaishi kwa mpango wa aliyetuumba. Kwa hiyo Mungu amekasimisha uendelezaji wa mpango wake kwa waumbaji kwetu sisi wanadamu. Mpango huu unatekelezwa kupitia ngazi mbalimbali, kwa mtu binafsi mmoja mmoja, lakini familia, jamii, taasisi, mataifa na kimataifa. Mpango huu unapaswa kuwa ni endelevu na lengo lake linabaki kuwa lile lile la kumnufaisha mwanadamu. Kwa kadri hiyo, viongozi wetu wa kanisa wa kisiasa na kiuchumi, ili waweze kusimamia utekelezaji wa mpango wa Mungu kwa Watanzania, wanapaswa kuelewa na kukiri kuwa wao ni watumishi wa Mungu na kwa watu wake. Bila kukiri hili, unabeba kwamba wewe ni kiongozi na ni mkubwa, basi ndio hivyo. Kwa hiyo ni utumishi huu ndio unaowapa hadhi ya uwakili na uwakala wa Mwenyezi Mungu kwetu. Kwa mantiki hiyo, wanapaswa kutekelezwa kwa kuthamini utu, usawa, haki na upendo. La pili ambalo nadhani ni lazima lifundishwe na limwingie mwanadamu ni kuwa na kiasi na kukana tamaa ya kujilimbikizia mali. Lakini nilivyosema toka mwanzo, binadamu ni mbinafsi. Kwa hiyo hii tabia ya kujilimbikizia ni ngumu kuiacha. Sasa mawakala na mawakili hawa wa Mwenyezi Mungu ambao ndo viongozi wetu wa kisiasa na kiuchumi, bado ni wanadamu kama sisi. Kwa mantiki hiyo hawakosi majaribu ya ubinafsi. Hivyo mara kadhaa hujikuta katika kutamani na kutekeleza yaliyo tofauti na mpango wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Mojawapo kubwa ni kujilimbikizia mali. Lakini Biblia na mafundisho yote yanazungumzia juu ya dhambi inayotokana na tamaa ya kujilimbikizia. Maandiko yako sehemu mbalimbali yameandikwa hivi. Kwa hiyo kanisa linaweka kipaumbele kiwe katika kuwalinda na kuwajali walio maskini, angalau wapate the minimum basic requirements. Sio? Hili ndo linatakiwa litetewe. Na mafundisho ya kanisa sasa yanazungumzia na nafika hapo. Basi imeshindikana, the basic requirements za binadamu ama basic needs ni lazima zipatikane. Kwa hiyo shughuli zote nia yake na lengo lake kuu linapaswa kuwa ni kumhudumia mwanadamu ili aweze kufikia ustawi. Kwa hiyo maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanapaswa na ya kisiasa yanapaswa kuwa ni sehemu ya wajibu huu wa Kikristo. Mali ni majaliwa, kwa hiyo ni kwa ajili ya kuwanufaisha wote. Ijapokuwa kanisa pia halikatai na linahimiza haswa namna binadamu atumie njia zake halali kupata mali, lakini itakapokuwa nyingi sio kwa ajili yako. Na hapa ndo inapoingia kodi, kwamba wewe umepata, kwa hiyo basi wale wanasiasa tuchukue kodi ili tuweze kuigawa kwa wengi. Lakini pia wapo watu ambao nao wamechukua jukumu kwamba ukipita njiani unawakuta watu wamekaa pale wanahitaji mahitaji, unatoa kidogo. Lakini mafundisho yanatuambia katoe kwenye kanisa, sio? Maana unataka kuwa na wewe binafsi ili baraka ziwe zako. Kwa hiyo katoe kwenye kanisa, kanisa ndo liwahudumie. Kwa hiyo maendeleo ya kiuchumi yanapaswa kuwa ni sehemu yetu katika msingi huo wa Ukristo wetu. Kwa hiyo kanisa linasisitiza kuwa mfumo wa uchumi na kijamii unapaswa kutetea na kisiasa unapaswa kutetea na kulinda maslahi ya wote, lakini zaidi ya wale wasiojiweza. Katika mifano halisi ya hili, kanisa linashauri serikali iwajibike kuweka mfumo wa udhibiti ama urekebu pale inapolazimika, kwamba tofauti zimekuwa kubwa mno, kwa hiyo unaweka mfumo ambao utawanufaisha wale wengine. Jambo jingine ni uongozi usikilize mahitaji, si uwapangie watu mahitaji. Lakini nadhani hili linatoka kwa wenzangu wa Chaga kwamba mtu akitajirika tayari anakuwa baba, sio? Hata akiwa mdogo. Kwa hiyo viongozi wengi akishapata madaraka hata akiwa mdogo tayari amekuwa baba, sio? Na akiwa baba maana yake ana uwezo wa kupanga. Kwa hiyo hatusikilizi na hawasikilizi. Lakini linalotakiwa kufundishwa na kuelekezwa kwa watu, kiongozi ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watu, Kwa hiyo ni lazima wasikilize watu mahitaji yao, ili sasa utafute mbinu ya kuyatosheleza. Lakini viongozi wetu wengi hujenga kiburi cha haraka haraka, cha vyeo, cha mali na nini, na hivyo inakuwa ni tatizo kubwa. Katika hali hii hujikuta wakivutwa mno na tamaa ya kujilimbikizia, kuzidi kujilimbikizia ili wapate ushawishi zaidi kwenye uchaguzi ujao. Lakini wale pia tunaoteuliwa, tunaopandishwa vyeo, moja kwa moja unajiona wewe una akili kuliko wote. Kwa hiyo mawazo yako ndio. Hili nalo limekuwa ni tatizo. Lakini la nne ambalo tunatakiwa viongozi wetu wa kisiasa na jamii kwa ujumla ielewe ni kwamba tuna wajibu wa kulinda na kudumisha msingi wa amani. Msingi wa amani kwa njia yoyote ule ni haki. Simple. Haki ndiyo baba na mama wa amani. Kwa hiyo wao ni lazima washiriki katika kuhakikisha hili. Na haki inapatikana kwa kulinda utu na maslahi ya walio maskini na wanyonge, na kujali ustawi sawa kwa wote na makundi mbalimbali ya mtu, lakini na makundi mbalimbali. Sasa ukiangalia wakulima Tanzania kama tuko hivyo, tumbaku hapa kulikuwa tayari kumeanza kudorora sana, sasa hivi nasikia angalau tumbaku ilikuwa imeenda chini. 40% ya Watanzania, familia za Watanzania zinaishi kwa kutegemea pamba. Pamba is collapsing. Wafugaji walikuwa na maeneo yao ya kulima, na huko nyuma tuliwadanganya kwamba tutawapa ardhi yenu ipo. Kwa hiyo mbuga zote na nini na nini zilikuwa ni machungio. Sasa baada ya kilimo cha mpunga kuingia, haya yote yameuzwa. Sasa hivi ng'ombe wanachunga barabarani. Ndio hivyo, hakuna machungio. Lakini ndo tunakuja wanasiasa, simple answer, unasema punguza mifugo. Lakini yeye aambiwe punguza magari, punguza nyumba. Hakuna hilo. Kwa hiyo hapa ni lazima kuwe na haki. Haki itolewe kwa makundi hayo. Wakulima wawe na ardhi yao, wafugaji wawe na ardhi yao, na wanyama wa porini wawe na ardhi yao, na sisi sote haki, wala hutaona migogoro. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunaweza kulifundisha likatusaidia sana kuongoa jamii. Lakini swala jingine kubwa sana ni utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu utii ni basis ya uaminifu na uadilifu. Sasa kwa bahati mbaya sana Tanzania tuna tafsiri yetu. Kwa kiongozi sheria hazimuhusu. Kwa hiyo pale tu tunapomchagua mtu kuwa kiongozi wa kisiasa, nini na nini sijui kakosea, la kuuliza kwani unijui mimi ni nani? Yani hizi sheria na taratibu ulizojiwekea hazinihusu. Hilo ndo maana yake. We hujui kama hizi sheria hazinihusu? Anamuuliza traffic hapo barabarani, we unijui mimi ni nani? Maana yake hizi sheria unazozisimamia sio zangu. Ndo utaratibu tuliojijengea. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja awe na hiyo basis. Kwa hiyo nilidhani haya niwashirikishe ili sasa tunapofundisha tuelewe mambo ambayo kwa kimsingi yatatuleta tuweze kusimamia mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa nikirudi kwenye CPT.
CPT, utendaji wa CPT uko katika njia mbili. Moja ni hii ambayo ni kama hivi tulivyotumwa tumekuja. Hili ni timu iliyotumwa, ni ya CPT, ni wamefundishwa mambo haya wakayaelewa, nendeni mkainjilishe na wengine kule. CPT inaweza ikaona kitu ikakichambua, ikaona kwamba pana tunakokwenda siko, ikasimama kama CPT ikalichambua hili swala, ikaona sasa ndio limekamilika hivi, lakini sisi hatuna sauti, sisi sio sauti, tuwarudishie wenye sauti ya kanisa. Kwa hiyo unarudisha kule na linatokea. Na mifano dhahiri ipo kwamba nyaraka nyingi za maaskofu, za baraza la maaskofu zimetokana na haya ninayoyazungumza kutoka CPT. Kwa hiyo inazungumzwa, lakini inawekewa ile lugha ya kichungaji ndo inatoka. Lakini hapo maandiko mengi yamefanyika hivi. Lakini njia ya pili ya utendaji wa CPT ni kwangu mimi, kama mimi ninafanya kazi ipi, ninahusiana na akina nani, ni lazima mimi nijitanabahishe na wenzangu kwamba mimi nina hizo principle katika utendaji wangu. Kwa hiyo kile ninachokitetea ama ninachokizungumza kimsingi kinakubalika katika principle na utumishi na utendaji wa CPT. Sasa yapo mambo ambayo ni very individual bila kutumwa na CPT, lakini unaenda kuinfluence, unaenda kushawishi taasisi na mwajiri wako aingize mambo haya ya kanisa bila yeye kujua, sio? Yeye anaona hiki kitu kimekaa vizuri. Kwa hiyo tuna wana CPT wengi zaidi. Kwa mfano, kwenye shule za seminari kinachofanyika huko CPT anakiunga mkono, anaona ni sahihi kabisa. Kinachofanyika Kiparapara ni sahihi kabisa, sio? Kwa hiyo maana yake utendaji wangu binafsi ni lazima ujireflect katika mafundisho ya kanisa. Sasa zipo kazi binafsi ambazo nitazigusagusa ambazo watu wamefanya. Lakini basi jana nilisema kwamba kadri tunavyojitambulisha tutatoa CV zetu. Sasa mniruhusu na mimi nitoe CV yangu. Nimezaliwa kabla ya uhuru. Miaka kadhaa kabla ya uhuru. Kwa hiyo nimefanya kazi, nimeshastaafu. Sasa hivi na miaka 4 tangu nistaafu. Sio kwa hiari, kwa mujibu wa sheria. Lakini nimesoma shule zilizokuwa zamani zinaitwa za serikali, sasa zinaitwa za Kayumba. Nimesoma sekondari ya kilimo Ifakara, hatimaye Pugu. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikabahatika kwenda nje Uingereza na kwingine kwingi. Nimebatizwa nikiwa mkubwa. Sikubatizwa kwa neema ile ya wazazi. Nimebatizwa nikiwa mtu mzima. Nimeoa na watoto 6.
Lakini watoto wangu wa mwisho kabisa sasa na miaka 32. Kwa hiyo wengi humu ni watoto. Kikazi nilianzia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nikiwa afisa budget, hatimaye nikapelekwa hazina, na mwishowe kabisa sio mwishowe, nimefanya kazi ilikuwa inaitwa Tume ya Mpango na Uwezeshaji, nikapelekwa Wizara ya Viwanda, hatimaye nikarudishwa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, nikarudishwa Tume ya Mipango, nikarudishwa, nikaanza sasa kazi hizo, lakini nikaenda kilimo na hatimaye nimemalizia utumishi wangu nikiwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa makao makuu ya Dodoma imepita kwenye mkono na kichwa changu. Lakini niseme pia kwamba nikiwa kijana nilikuwa mratibu na mwezeshaji wa timu ya kuandika dira ya taifa ya Vision 2025. Lakini pia kwa kazi ya karibuni nimeandika concept note ya kuandika dira ya taifa 2050. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza haya ya binafsi, nataka kurudisha pale niliposema utendaji wa CPT kwa njia ambazo unaingia. Mimi nilikuwa msaidizi namba 1 wa aliye sasa makamu wa rais Dr. Mpango. Kwa hiyo nimeandika mpango wa kwanza wa maendeleo, nimeandika mpango wa pili wa maendeleo, na nimecoordinate nikiwa sasa mwezeshaji uandishi wa mpango wa tatu. Mantiki yake ni kwamba mipango hii ukienda ukiona utaona element ambazo tumezizungumza mle. Mnataka tuendelee? Sasa hivi nimestaafu, kazi ninayofanya ni hii ya kuongea na kujaribu kuishi mafundisho ya kanisa kwa vitendo. Nafanya hivi sio kwa kulipwa, ni kwa kujitolea. Basi nihitimishe kwa kusema tu kwamba kwa kweli nchi na serikali yetu haina dini. Haina dini. Lakini kuna juhudi za chini chini zinazofanywa na makundi ya kidini na madhehebu kuhakikisha yana influence utendaji wa serikali. Kanisa Katoliki huko nyuma lilikuwa grantee, lilikuwa granted, yani kwamba huwezi ukapitisha kitu bila kanisa Katoliki. Sijui kama mpaka sasa hiyo ipo, sijui. Sasa njia pekee iliyopo ambayo inaweza kuirudisha kanisa Katoliki katika kichwa cha kuifanya kuwa think tank ya serikali ni kuwa na muundo unaolifanya kanisa Katoliki liwe proactive. Hili nilisisitiza sana. How do we become proactive kwenye mambo mapya yanapotokea? Kwa hiyo padri huko nyuma kwa asili, padri alikuwa kila kitu.
Akifika mahali kokote, padri ni daktari, padri ni mwalimu, padri ndo msomaji wa barua zote pale kijijini ili kutoa taarifa. Lakini na ujumbe wowote utakaofika ni lazima ufike kwa padri ndo uanze kuenea. Dunia imebadilika. Padri sasa hivi hatuwezi kumbebesha huo mzigo. Padri mwingine hata mimi kompyuta nampita, sio? Kwa hiyo hawezi kujua kwa njia yoyote ile. Padri wa leo anatakiwa sana awe karibu na wanataaluma. Kwa hiyo nikioja ninapomkuta padri anawakimbia wanataaluma, maana yake anakimbia kuongoza. Kwa hiyo ninacholialika kanisa leo na viongozi wangu wa kiroho ni kuendelea kuilea CPT na kuendelea kuwalea wana CPT na kuwakaribisha wawe karibu nanyi ili muweze kuongoza. Lakini pia ni vizuri sana kuwaandaa vizuri vijana ili mahali kokote watakapoenda wawe miongoni mwa wale watakaoongoza taifa letu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumpongeze tena mwasilishaji wetu wa mada. Ametushirikisha mambo mengi na mazuri. Naamini hata sisi katika hayo aliyoshirikisha yapo ambayo tunaweza tukachangia, lakini pia tunaweza tukawa na maswali na majibu pale ambapo hatujaelewa vizuri. Basi niweze kuwakaribisha kwa ajili ya shughuli hiyo. Karibuni sana. Anzia nyuma na
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Frate Francis Mrutu kutokea jimbo la Same. Nichukue nafasi hii kushukuru wewe uliyetoa semina siku ya leo. Umetueleza mengi kuhusu uchumi wa taifa letu. Mimi nitakuwa na mchango kidogo, lakini pia na maswali machache. Umeongelea kuwa uchumi wa taifa letu upo kinadharia zaidi, yani ni wa maandishi. Leo wanatuambia uchumi umekuwa, uchumi wetu unakuwa, lakini kama ulivyoeleza na ukweli unavyoonekana kwamba ndani ya watu pa individual na kwa jamii hasa za vijijini unakuta maisha bado ni magumu. Ni kweli kwamba ndani ya nchi hii mwenye macho haambiwi tazama, ukweli unaonekana. Hata pale tulipoambiwa tumeingia uchumi wa kati, ndipo mimi nilipokuwa nashuhudia maisha ya Watanzania wengi yakizidi kudidimia. Mimi mchango wangu naouona hapa kwamba kinachokosekana.